Tutaketi na wasimuweze kuketi. Zaidi ya yote, Jumapili iliyopita tulikuwa na ubatizo ambao mahali hapa. Kwa hiyo nataka kulete wageni wetu ambao tunaweza kujivunia wakuja kutusalamia, alafu kisha watuambie na mchungaji. Wanamaji wetu nawakaribisha mkuje kutusalamia ndio muweze kuambia na mchungaji. Karibu nyote wanamaji.
Hallelujah.
Anasema tuanze na ladies first.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Mildred Minayo. Mamangu akiroho ameenda matanga na waomba mumuombee. Ni hayo tu na mbariki.
Waliokalia madhabahu na kanisa mzima nawasalamia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi na furaha, tumekufa na kufufuka na Yesu. Kenya naomba tu mtuweke kwa maombi, tushikilie kanisa, tukuwe tunakuja kila Sunday. Mbarikiwe. Kwa majina ni Faith Lundu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Alex Azinga. Mi labda tu nimshukuru pasta kwa kufunza klasi ya ubatizo na kutuwezesha kuwa kubatizwa. Nawashukuru pia nyinyi wote waliokuja kushuhudia ubatizo wetu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Nelson Isiki na nimekufa nikafufuka na Bwana Yesu.
Bwana apewe sifa wazazi wao. Naleta wazazi wakuje kutusalamia ndio tujue the way out ni jambo gani.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia shukrani Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Alikuwa nasi pamoja Jumapili iliyopita tukabatizwa. Ni maombi kwa wanamaji wakaendelee kushikilia Mungu, wakajue kanisa na wakatende kazi ya Bwana. Barikiwe. Pamela Yeo.
Pasta wetu, viongozi, washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni shukurani tu kwa wanamaji wangu wako hapa, muwaombee tu wakaweze kushikilia kazi ya Mungu na kuendeleza kazi ya Mungu, mkaweze kubarikiwa. Ni Alex Ayego.
Na wasihi wazazi wakae pamoja na hawa, wataombea pamoja na hawa. Sio vizuri kuwawacha mahali hapa. Wazazi wakae na wanamaji. Kwa niaba ya Shemasi, Shemasi ameenda kikazi. Kwa niaba ya Shemasi kuna karani wa Shemasi, nataka ukuje kusalamia, sema tu hai kwa ajili ya wanamaji ndio nijue the way out, tusonge mbele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuko na furaha kwamba tumepata wanamaji hapa sasa, tunajua hesabu yetu inaendelea kuongezeka. Sasa nasi hawa wanamaji mzidi kuwaweka kwa maombi waweze kushika kanisani, kwa sababu nimeona wenye wale ambao waliingia kwa maji wamepotea, hawaonekani. Sasa inafaa kama ukishabatizwa, kama uko na mtu amebatizwa, mwambie jaribu akuwe akikuja kwa kanisa. Kama ni mzazi ule amembebea nguo ama ni mzazi ambaye amemzaa, lazima umweke bidii aweze kukuja kwa kanisa ili ajoin na wengine waone vile maendeleo ya kanisa vile inaendelea. Ni hayo tu. Mungu ambariki. Kwa majina ni Geoffrey Lundu.
Asante. Zaidi ya yote ni moja tu himizo na tena shukrani. Zaidi ya yote, Jumapili iliyopita Kambi Muru tulikuwa na furaha katika kujivunia wanamaji wetu ambao ni wanne pamoja na wazazi ambao walikaa wakiombea mara kwa mara, wakaonyesha mfano nzuri iliyopendeza ambao ni nzuri. Nasema Bwana wabariki na Bwana wainue. Jambo lingine, nahimiza wanamaji, sio vile tu mlikuwa class, saa hii tuzembee turudi nyuma, au tungoje tukipata kadi tuhepe na kusii tuonane, tuingie ibada kila wakati, itakuwa vyema. Amen. Zaidi ya yote nahitaji kila kazi tukiwa na utaratibu wake. Kazi ya ubatizo ya wanamaji au shughuli yote ina monitor na shemasi. Bwana apewe sifa.
Tunavyokuwa na mpangilio kwa kubeba nguo, ni vyema tuhusishe hiyo idara. Tunavyokuwa hata wale wa kupeana mafunzo inahusishwa hiyo idara, sababu tunavyoweka mpangilio tunajuanga tuna hao watu wanahitaji ni wachanga, kuna fulani wajenge katika kiroho, kuna yule atafunika na maombi. Tusiweke tu ugali mbele au tukula na pale. Tunatakanga tuweke msingi kwa hao wana maji, tuweke msingi katika hizo nyumba wametoka ndani. Amen. Na zaidi ya yote, kama wewe umechaguliwa au kama wewe uko na mwanamaji, ni vyema kabla hujaweka mtu husisha shemasi, italeta uongozi mzuri. Amen. Na pia wewe ambao umebeba nguo, usije unarogota tu mtu yeyote, sisi twende twende. Kuna mpangilio wa kanisa, hii itakuwa vyema. Amen. Tuwe na mpangilio kila mahali. Amen. Tukiwa na mpangilio, hakika tutaonekana watu ambao wako na njia nzuri na pia na mwelekeo mzuri, mwelekeo unaofaa. Amen. Kwa hiyo nashukuru wana Kambi Muru, nashukuru kwa viongozi na pia nashukuru kwa hiyo idara katika mpangilio mzuri tukiwa chini ya mchungaji wetu. Amen. Kwa hiyo naleta mchungaji aseme jambo, naombe wana maji pamoja na wazazi, itakuwa vyema. Karibu mchungaji.
Asante, nitageuka pande hii. Jambo la kwanza, nisalamie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani kanisa, mmefurahi kweli? Si tuwakaribishe na makofi kama tumefurahi. Asante. Kabla sijaomba, kama vile karani amesema, tumekuwa na shemasi hapa na tumehimizana ya kwamba kuanzia kwa mkutano ya wadada tutaanza tena kufundisha klasi ya wanamaji wale ambao watabatizwa Disemba. So mwezi huu sisi tutaanza klasi. Kwa hivyo kama haujabatizwa kwa maji mengi, tunakualika katika mafunzo ya maji. Na kama pengine una mtoto ambaye amefika miaka 12, Disemba kama kawaida tunataka tubatize watu ambao ni wazuri, maana watakuwa wamefunga shule. Jambo ambalo ningeongeza ni kwamba karani amesema na ni ukweli, na hata mahali ambapo tumehubiri ni mahali ambapo Yohana mwenyewe aliweza kupaza sauti jangwani katika kitabu cha Luka 3. Sasa kazi ambayo imebaki kwenu ni kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Nyinyi sasa ni mashahidi wa Mungu. Kuanzia leo sasa nyinyi ni Wakristo. Mnafaa muendelee kutangaza makubwa ya Mungu, na wazazi wenu wa kwanza wakiwa hawa, wa pili wakiwa viongozi, na hawa washirika mwige kwao, na itakuwa vizuri. So kanisa pia ni vyema kufuatilia watoto wetu ambao wamebatizwa, maana kazi hii ni yetu sisi wote. Ukiona kama haendi vizuri, unamrekebisha na itakuwa vizuri. Tuinue mikono zetu mbele za Mungu, tumwambie Mungu jambo moja kuhusu jamii hii, alafu nikaweze kuwaombea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana, unastahili, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wapendwa hawabarikiwe, waweze kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Baba wetu, katika jina la Yesu, nimesimama kwa madhabahu kutangaza makubwa ambayo uliweza kutenda Jumapili iliyopita. Baba, tazama hawa ni wapendwa ambao walibatizwa Mfalme kwa maji mengi. Sasa wako mbele zako Bwana, wakileta ushuhuda kwa makubwa ambayo uliwatendea. Naomba Baba wa mbinguni ya kwamba ukawatende mazuri kuanzia sasa hivi wanapoanza Ukristo mpya. Bwana, tembea pamoja na hao Bwana, ukawainue, ukawatende makubwa katika Ukristo, ili wanapoendesha injili yako Bwana, Bwana ukawakinge na maadui, wainue mfalme wale hawawezi, ukawajaze kiroho, maana unaweza. Baraka za Bwana zitembee pamoja na hao. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye alishiriki ubatizo huu. Naomba mfalme, maana alishiriki akisema anaombea jamii hii, namweka mbele zako ya kwamba Bwana bariki kanisa lako, kanisa la Kambi Muru, watende mazuri Bwana wanapolea watoto hawa ambao Bwana ni watoto katika Ukristo.
Bwana utawalinda. Asante Mwokozi kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen, amen. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki mzazi. Bwana akubariki mzazi. Amen. Amen.